Mushizo tunamtawaza kama king wa,
Ma DJs au King of Singeli au King of Singeli
ndio nilikuwa nawasubiri mseme.
Kama maki hii sasa kama double XL, si ndio?
DJs.
Na kabisa kabisa kabisa.
Tunafanyaje?
Bila
Tunampa kikweli.
Wakikupa king wewe unakuwa king wa nini?
kwa sababu umenipa siachi.
Asante.
King wa
Unachukua tu.
I love it.
Singeli.
Yeah.
Mushizo, mambo vipi?
Unyama sana.
Ni aje?
Mungu ni mwema.
Welcome back.
Asante sana.
Salama. Imekuwa ni miezi mingapi hivi tangu mara mwisho tumeonana kwenye XXL?
Kama mitatu hivi.
Mitatu
Mitatu.
Mitatu.
eh.
Pole mwanangu kwa changamoto kwanza.
Nice.
Asante sana.
Kuungua moto.
Pole sana sana sana.
Watu wabaya
Hivi ilikuwaje?
Eh?
Kwa watu ambao hawajui ilikuwaje?
Eh. Ndo mara ya kwanza nakuja kuongelea.
Of course, yeah.
So
Ni changamoto tu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui imekuwaje kwa sababu mimi nilikuwa nimelala.
nyumbani ama uko lodge
Nyumbani.
Ilikuwa ni
nyumbani.
Logic.
usiku au?
Ilikuwa sio usiku, jioni, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye show. Kwa hiyo nikasema ndo nimerudi kwa sababu nilikuwa nina show Mwanza, ni Mwanza ile nikapiga Bukoba, nikaja nikapiga Geita. Kwa sasa ndo nikawa nimerejea. Kwa sasa kurejea, so unajua ukifika asubuhi kwa lazima utahitaji kupumzika. Kwa hiyo imefika kama mida saa 10 10 hivi 11 nikasema ngoja nijipumzishe kidogo. Kwa hiyo kujipumzisha pale ndo imefika kama saa 12 12 fulani hivi, saa 1 kasoro, yani ile inatoka jioni inaingia usiku mida ile pale ya. Ndo nikasikia kelele nje ya fence huko, jamani moto. Sasa jamani nyumba gani hiyo tena? Kuja kustuka kumbe.
Maskani.
Alafu sasa yani mimi nakuja kustuka ushakuwa mkubwa, yani kwamba kule sebuleni kwenyewe hakupitiki kote, yani moto ni mkubwa sana. Mpaka watu wa nje wanauona. Kwa hiyo ilikuwa noma sana. Yeah. Ila Mungu ni mwema.
Ulikuwa umelala, upo usingizini kabisa, ukusikia
Yeah, Mungu ni mwema.
Mimi nilikuwa nimelala ya. Nilikuwa
ndo unaanza kusikia jamani moto.
sasa nikasema moto wapi tena sana, kuja kustuka kumbe ni ndani.
ni kwako.
Na ilikuwa imesema
Chanzo cha moto
Mimi kiukweli sifahamu.
ilitokea.
Lakini sasa baada ya uharibifu ule tukuangalia angalia ni umeme, yani zile njia za umeme zilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni shoti au nini ya. Yeah.
Okay.
Au gesi
Sio gesi.
Unaishi peke yako?
Hapana, naishi na watu.
Ila ilitokea tu.
Wao, yani ni mipango ya Mungu kwa sababu wao walitoka. Kwa sababu mimi nilivyorudi mida kama saa 10 pale nikamuita mtu akawa ananinyoa. Kwa hiyo watu wote wakafanyaje? Wakatoka mimi nilivyopumzika pale. Kwa hiyo ndio jambo likanitokea.
Na ni ndo studio hapo hapo au?
So studio hapo hapo. Yani sebuleni kwangu pale na vifaa vyangu vya studio.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una chill pale, una record muziki na nini.
Na chill pale nini na weka nini. Yes. Yeah.
Okay.
au mtu alikuja kupiga kiberiti hapo?
Hapana, sasa sio rahisi ni kwamba sasa mtu anaingiaje ndani. Kwa hiyo ni mipango tu ya Mungu, kwa hiyo yeah.
Ile struggle ya kutoka. Umesha realize sasa kuna moto, inabidi nitoke humu ndani.
Sasa kwa sababu mimi ninachokumbuka nilivyotoka, nilivyostuka pale mara ya kwanza ndio kujua, yani kugundua kama moto upo ndani. Kwanza sikuwa sawa. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza nikataka kukimbia. Sijui umeelewa. Yaani nikataka nitumie nguvu nikimbie nitoke. Kwamba sasa nipite jikoni, yani nitoke ndani nipite jikoni niende sebuleni, kwamba nipite yani kwa nguvu.
Upite kwenye ule moto.
Kwa hiyo nikatest mara ya kwanza nikashindwa. Unajua moto ule unavyokuwa, kwa sababu moto ulikuwa mkubwa sana. Kwa sababu baada ya pale, kwa sababu moshi ukawa ni mkubwa, nadhani hata dakika moja sikuchukua. Nikawa tayari nishafanyaje? Nishazimia.
Yeah.
Yani hata nilivyokuwa nimeungua hivi sijajishuhudia nimeunguaje. Yani mimi kwa ile nguvu tu ya kibinadamu kujiokoa nilishashindwa.
Moshi ulikuwa mkali sana,
Moshi. Yani hata dakika moja sijachukua.
Kwa hiyo ulijaribu kukimbia kupita kwenye moto, ukazimia.
Yani si unakupushi kwa sasa unakosa unahangaika, kwa hiyo nikarudi tena ndani chumbani ambapo moto ulikuwa hakuna. Nikaanza kuhangaika kuvunja mavioo manini. Si unajua sasa hapo yani ndo yani hapo ndo nika moshi sasa ndo katari ushanini, kwa hiyo nikatari nishadondoka. Yeah.
unakuingia.
Na ikawaje sasa?
Huna fire extinguisher?
Nani
Hapana, sina.
alikusaidia kutoka sasa?
Kwa kusikia sikia ni majirani.
Kwa hiyo ulipoteza fahamu kabisa.
Yani mimi hilo tukio nimelishuhudia ndani ya dakika moja.
Da.
Yani sio kwamba labda yani hata nimejishuhudia jinsi nilivyoungua, sijajua hata nimeunguaje, yani mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu nimekuja tu kustuka nipo hospitali.
Pole sana ise.
Yani nastuka tu nipo hospitali.
Kwa umeambiwa majirani lakini sio mtu mmoja.
Nimeambiwa ni majirani, yes, lakini pia ni huyo mama ambaye alikuwa anapita kwa nyuma kule.
Kwa hiyo ndo akaona huo moto, kwa hiyo zile kelele zake kupiga, kwa watu ndo kaanza
Kusogea.
Sogea.
kukusanyika bwana, bwana ni humu, kwa watu wakaanza kunini, kuanza kusaidia. Lakini sasa yule bi mkubwa akasema humu ndani kuna
Naam.
Kuna mtu.
mtu. Sasa sijajua yeye labda sio alisikia, labda kipindi labda anahangaika, sio unajua tena binadamu kwenye kujiokoa.
Hapo kuna ile connection.
Sasa ya kwa hiyo yeye ndo aling'ang'ania bwana humu kuna mtu.
Alisikia. Mm.
Kwa hiyo ndo kuna watu nilivyosikia wakapanda, nasikia kwa juu kabisa.
Mm.
Wakavunja bati, wakavunja yani wakavunja vunja masimbodi manini, kwa mimi wakanitolea kwa juu ya.
Oh, kutoa kwa ajili
Hapo wewe umezima.
Pole sana.
maskini.
Mimi sijui chochote. Mimi nakuja kustuka nipo hospitali.
Hospitali.
Maskini.
Hospitali umekaa kwa muda gani?
Nadhani kama hospitali ni mwezi mzima ambao nilikuwa nimelala kabisa, lakini nikatoka nikaenda sasa kumalizia, yaani nikawa niko home, dokta akawa
Mwezi mzima.
Nakuja
anakuja.
Anakuja kuangalia.
kuchekia ukiwa nyumbani.
Ah, ukawa unaenda sasa kutokea, okay.
Ah, na mama
Lakini na vidonda vya pale home pia, kwa sababu vidonda, unajua ugonjwa wa moto kupona kwake ni maumivu pia.
Mm.
Kwa hiyo lazima mtu afanye awe anakunini, anakusafisha kila siku. Kwa hiyo kupona kwake ni taratibu, mdogo mdogo na maumivu makali. Kwa hiyo nyumbani pia nilitumia kama mwezi pia.
Kuweza kukaa sawa.
Yani mpaka kukasa. Kwa hiyo yani mpaka natoka hospitali vidonda vilikuwa bado havijakauka.
Mm.
Sema ndo kwa sababu nilikuwa tayari nishapata afadhali na hospitali, si unajua tena.
Eh, unatamani utoke.
Sio pazuri. Ya, kwa hiyo unatamani.
Ulirudi pale pale kuishi?
Sikurudi tena pale.
Na ile ilikuwa nyumba ya kupanga ile.
Nilikuwa nimepanga.
Kuna vitu ambavyo umevipoteza, mali zako, simu, nini?
Ai, vitu vipo. Simu, yani cha kushangaza sasa mimi nakuja kustuka hivi hospitali pa.
Mm.
Huyo bi mkubwa ananipa simu.
Huyo mama. Wow.
Mimi hata simjui yani. Unaona, yes.
Mm.
Kwa hiyo Mungu amzidishie sana.
Msamaria mwema.
So yes.
Kabisa kabisa.
Yani alisimama na mimi kama vile mtoto wake, kama vile labda ndugu yake. Kwa hiyo alinipambania sana.
Mm.
Na mimi nakuja kustuka nilikuwa si, yani naangalia hivi simjui mtu yoyote pale.
Mm.
Yani nipo hospitali simjui mtu yoyote pale. Kwa sababu nilifikishwa kwanza kuna hospitali fulani hivi kwa sababu ya huduma ya kwanza. Kwa sababu moshi ulikuwa ni mwingi, kwa hiyo yani tuseme yani kama nisingewahi pale huenda ninge ya kwa nikaikuwa magesi nini kupumua, kwa nilipopata nafuu pale ndo ndugu zangu wakaja.
Mm. Yeah.
Ukatolewa.
Vitu vipo nilivyovipoteza, sababu kama unavyojua, unajua msanii yoyote hata nyumbani kwake hawezi kukosa vitu vya studio. Yeah.
Mm.
Si ndio?
Ma TV, ma speaker, mic, vifaa vyote vya studio. Yes.
Yaliungua au viliibiwa?
Viliungua vingi sana, ni mavitu vingi sana vilikuwa vimeungua, lakini cha muhimu ni uzima, kwa sababu vitu vyote hivyo vinatafutika.
Mm. Kabisa.
Haya mambo mengine utayapata tu.
Na tukio hilo limekufundisha kitu gani kwenye maisha?
Mimi cha kwanza kuishi na watu vizuri, kwa sababu ukipata shida bana, sometime moja usitegemee wale wanao ndo utawaona, hata kama ni wema, lakini labda wanaweza kawa mbali,
Ni kweli.
Mm.
afu Mungu akatumia mtu hata ambaye humjui akafanyaje akakusaidia.
Kweli kabisa.
Lakini kitu chengine ni kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kwa sababu mimi tu kwa nguvu zangu za kibinadamu nilishashindwa kujiokoa.
Kila kitu.
Eh.
Yes. Kwa hiyo kilichobakia ni kudra zake Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mm.
Yeah, kabisa.
Unafikiria kufanya kitu labda kwa ajili ya kama kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kimekutokea kwenye maisha yako pengine?
Yeah, nilishafanya lakini pia nitafanya kutokana na uwezo wangu, lakini natamani sana kufanya kwa sababu unajua matatizo hayo unajua yanatokea mpaka kesho yani. Kila siku hata mimi nipo hospitali naona mara sijui kuna magari yameungua, watu wameungua, wamenini.
Kabisa. Eh.
Na mara chache sana kusikia mtu amepona.
Kweli kabisa.
Kwangu mimi imekuwa ni kama bahati, au sio? Kwa hiyo mimi natamani siku moja, kwa sababu yale maumivu ambayo mtu yote mwenye moto anayapitia sasa hivi amepata majanga, hata mwenyewe nilifanya niliyapitia. Yes, kwa hiyo natamani kama nikipata nafasi kwa uwezo wangu Mungu alinijalia mdogo,
Ulishapitia.
Mm.
niweze hata kuanzisha ka foundation fulani hivi kwa ajili ya watu wa moto. Nadhani wadau wapo kibao wa kusupport. Yeah,
Kabisa.
Very true, very true.
kabisa. Yeah, kabisa.
Sure.
Yeah.
Na
Binadamu tunaishi kwa kutegemeana unajua.
Eh.
Yeah.
umefanya labda harakati labda za kumshtaki mwenye nyumba, labda urudishiwe mali zako akulipe?
Hapana, sijafanya hivyo kwa sababu mimi naona sio sahihi.
Mm.
Yes, kwa sababu hilo ni janga. Unajua janga linavyokujaga bana.
Eh.
Yeah, kwa hiyo mimi sikufanya. Mimi nimeangalia kitu cha kwanza nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mzima, basi vitu vingine hivyo.
Mm. Alhamdulillah.
Unapatikana tu.
Yeah.
Mm.
Point ya kuishi na majirani ni nzuri sana kwa sababu unajua wewe ni msanii, ulikuwa na uwezo wa kupiga tinted, tunaingia magetoni, unatoka tinted
Yeah.
Uongee.
lakini unawasalimia watu, msalimia Mangi pale mtaani, salimia wana unawaungia one time, changia
Yeah.
Eh.
chama hapa na pale.
Yeah.
Chochote kikitokea ni inakuwa rahisi. Na hii hapa iwe funzo kwa watu maarufu na wasanii.
Yeah. Yeah.
Salimia watu gesi uisha, salimia watu moto unachoma. Au sio afisa?
Ndio.
Yani hapa ndo kitu ambacho nimejifunza. So I like that man.
Lakini big shout outs kwa ukiachana tu na kusalimia watu Kennedy, kuwa mtu mzuri ni jambo fresh sana ambalo limejifunza la mama. Maza alikuwa anaweza kujichimbia na hiyo simu, alikuwa na uwezo wa kunyamaza au kuwaza kwamba jamaa alikuwa anapiga kelele ameshanyamaza atakushakufa. Umeona, lakini mwisho wa siku kamfaitia, katoka, kaamka hospitali. Imagine unakutana na situation kama hiyo, unaacha mishe zako zote unapambana na mtu kama mwanao mwenyewe. Kwa hiyo heshima kubwa zimwendee Maza bana, binadamu kama
Kabisa.
Kabisa kabisa.
yeye wanahitajika. Umewahi kumshukuru kwa namna yoyote?
Ya, lakini natamani kwa sababu sikupata nafasi ya kunini ya kurudi tena, lakini natamani, unajua kitu alichokifanya ni kikubwa, au sio? Na mimi ni kijana ambaye napambana na fight, au sio? So siwezi nikaenda kinyonge. Yes, namwandalia kitu ata enjoy.
Sawa.
Au sio?
Nice.
Sawa.
Ya kabisa, ya.
Sana. Na mama kama mama aliplay part gani kwa wakati uko hospitali na unapatiwa matibabu? Kwa sababu nakumbuka tulikuwa tukikucheki nini, mama muda mwingine anapokea, anaendelea vizuri na nini.
Sio mama, naweza kusema mimi ni familia yangu wote, yani ndugu zangu wote na wasanii wote, yani tuseme tasnia nzima ni watu ambao walikuwa karibu sana na mimi.
Okay.
Yani kuna watu ambao hata mimi nilikuwa sipo nao karibu, lakini kipindi hicho yani walikuwa karibu na mimi. Yani kwangu mimi ilikuwa iko tofauti tofauti, kwa sababu watu wengine ikitokea changamoto ndo watu wanasepa, lakini kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu watu walinikimbilia.
Wanasepa.
Kwa hiyo ya familia yangu ilikuwa pamoja na mimi, wazazi wangu. Unaweza ukaona, unajua kuna mtu mwingine akitoka kuugua unaweza kumuona kakonda sana, lakini unaweza kuona Mungu ka bless mavyakula nini, shavu kidogo limetoka.
Shavu hili hapo, si ndio?
Yaani wewe ndo mgonjwa wa kwanza kuto kukataa uje, au sio?
Kwa hiyo yani care yao ilikuwa nzuri yani, ya kabisa,
Okay, nice.
Yeah.
kuhakikisha kweli kijana wao
Yeah.
Anarudi sawa eh.
anakuwa sawa, ya kabisa.
Ulishafika stage ya kukata tamaa kutokana na maumivu na jinsi unavyoumwa? Kuona
Kwa sababu unajua bwana, uponaji wake kama nilivyosema wa maumivu. Sasa unaona kila siku, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, afu uone kupona, unaona sasa hivi basi nihamishwe basi hospitali. Umeona?
Unaona bado uko vile vile.
Unaona upo vile vile. Yaani unaona ni mbona kama sielewi yani, au labda kwa sababu mimi kipindi kile mimi nilivyoungua na kuja kushtuka pale hospitali, nikajaribu kukaa, nikaona naweza kukaa. Au sio? Lakini kwa sababu maumivu mengine ndio yalikuwa hapo kwenye mikono, kwenye migongo nini. Kwa hiyo kwangu mimi hapa nilikuwa nachukulia labda ni wiki au siku 5 tu, nitakuwa sawa.
Utakuwa fresh.
Umeona? Sasa daktari aliniambia, bwana wewe miezi 3. Nikaona huyu mbona kama ananitania hivi.
Mwongo.
Kumbe yeye anajua. Yes. Lakini kwangu mimi nilikuwa nafikiri labda ni kitu ambacho cha dakika, yani wiki tu naendelea na mazingira yangu. Yes, nadhani kitu ambacho kilichokuwa kinaniuma sana ni kwenye kuchelewa kupona, kwa sababu matarajio yangu yalikuwa tofauti na vitu ambavyo nilikuwa nakutana navyo.
Kuna majeraha ambayo bado yamebaki au ni ya lifetime au alama ambazo sasa haukuwa nazo kimuonekano, lakini sasa hivi inabidi uonekane hivyo milele.
Nadhani sio milele kwa sababu dawa zipo.
Dawa zipo, ya.
Na tunatumia, ila hata hizi alama pia mwenyewe nikiziona zinanitia nguvu, kwa sababu alama hizi makovu ni alama ya ushindi, au sio? Katika changamoto iliyotokea.
Umepata
Kwa hiyo
Sawa sawa.
mwilini au na usoni pia?
usoni sio sana.
Mwilini zaidi.
Kidogo yani huku tu mwilini, mwisho hapa, ila sio huku.
Kote.
Huku niko sawa bwana.
Na tuliona picha za usoni zilikuwa zina alama alama. Umezipoteza vipi, kwa dawa ama kwa makeup?
Amna, kuna nini kidogo natumia. Yes, nadhani unajua kwa sababu so huku usoni sikuumia sana, ila na makovu tu kidogo tu hapa hapa kwenye pua kidogo. Yaani kama mabaka mabaka fulani hivi madogo. Yes, ambao pia natumia dawa. Lakini kwa leo kuna vitu, si vitu vipo kaka. Ya, kwa hiyo tunatumia kidogo.
Sawa sawa.
Au hisi kwamba story za kitaa wengine wanasema da Mushizo wamemwona alikuwa ameanza kufanikiwa, ameanza kutoboa, wana wamemchomea moto. Na nakumbuka hata baada ya ile tu kuungua, story ambayo ilikuwa inakuja, angalieni marafiki hao, wasanii, angalieni washikaji zenu, watu wana chuki, tuishi vizuri, sijui nini nini.
Kweli.
At any point umewahi kuhisi labda kuna watu wabaya walifanya kile kitendo kwa makusudi, au labda marafiki au maadui, kitu kama hicho?
Unamaanisha kwamba alienda kuchungulia au?
So kuchungulia, yani unajua ilivyotokea hiyo incident, watu wakawa wanasema ila marafiki hao, watu walidirect moja kwa moja huko, ila marafiki hao, yani watu wabaya, mtu anakuchekea usoni na hizo.
Sema nyie wanangu nyie. Kwenda kuchungulia.
Kwa anadhani je, iko ni kweli iko associated na labda adui au mtu kwamba amefanya kwa makusudi kitu kama hiko.
Kwangu mimi hapa si. Hivyo vitu vipo katika dunia, lakini alimfiki lolote binadamu sio kwa Mungu hajataka.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe ana mipango yake. Kwa hiyo mimi sijai kuwaza ni kwenye ngoe. Mimi cha msingi nilikuwa nawaza tu uzima wangu. Yes, nipone. Yani mimi kila siku, yani hata ukiuliza wazazi wangu, yani tangu ile wiki ya kwanza kila siku natamani au nipo pale pale hospitali napigia watu, bwana mnenda project yangu kaifanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Yani vitu vyangu nilikuwa naviendeleza.
Viendelee.
Yes, nipo pale. Yani sauti haitoki lakini najitahidi wewe namtumia message vitu vyangu viendelee. Yani mimi cha msingi nilichokuwa nashukuru ni uhai tu, kwa sababu yani mimi nikiwa na uhai mzima, mikono iko sawa, nimetoka katika majanga, miguu iko sawa, niko sawa vile vile, ni makovu tu ambayo yanafutika. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza labda sijui kuna mtu kanifanyia ubaya au nini. Yes, mimi nadhani kila kitu kina sababu, na mimi hiyo sababu haiwezi yani labda eti kanifanya nikawa mnyonge. Mimi nadhani ndo kwanza inazidi kunipa nguvu, au si?
Nguvu.
Sawa sawa.
Ya kabisa.
Kwa sababu unajua watu wanapataga changamoto na inawezekana wakati tunaongea sasa hivi kuna mtu amepata changamoto, umeona, yani tunaelewa huwa kesi hazifanani.
Afu ananywea.
Yaani machungu yako na mwingine tofauti kutokana na changamoto ya kila mtu, lakini mimi naamini kwamba kuna nafasi umepata nyingine ya kufanya maisha. Kwa hivyo itumie, yani wewe jipe moyo kama ambavyo wanafanya Mushizo. Mimi nakuombea na wewe uwe strong level hizo hizo, tuondoke mzee wangu.
Yeah.
Na sasa hivi kitu gani ambacho umejifunza ukiachana na hiyo courage ambayo naiona? Yaani naona kwa ninachokiona mimi naona una hasira kuliko ulivyokuwa mwanzo.
Bwana we.
In which hilo ni jambo noma sana, lakini kuna kitu ambacho umekibeba kutokana na hiyo experience?
Kitu kikubwa ambacho nimekibeba kwamba nimejua kwamba kuna watu wengi sana ambao wananipenda. Yes, kwa sababu watu wanasema kutaka kujua watu wanakupenda kiasi gani, wewe pata matatizo.
Nice.
Kabisa.
Lakini mimi matatizo yangu yameleta watu wengi sana, au sio? Yes, lakini pia DM zilikuwa nyingi sana za mashabiki. Au pia ndo akawa wanazidi kunipa nguvu. Hata pia ukiangalia katika tasnia yetu ya muziki wa Singeli, niko hospitali lakini nyimbo zimetoka nyingi sana za ndugu zangu, zimefanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi
Kweli.
Yeah.
kuanzia mwezi wa 12, yani mwaka huu uanze mpaka sasa hivi nyimbo ambayo inaongoza kwa streams namba kwa mitandao yote, yani mpaka YouTube wapi, ni Mapenzi Hisia.
Oya mapenzi pia.
Mapenzi
Oh yeah.
Yeah, true.
Ya kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kitu ambacho kinavyozidi kunipa nguvu, au sio?
Kwamba hata kama ulikuwa away lakini ngoma bado zilikuwa
Noma sana.
Bado iko tu hapo.
Afu yani bado linazidi kushika namba moja yani. Yeah, yani bado linazidi kuongoza game.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, au sio?
Yeah.
Hasira ni nyingi.
Si ndio?
Yes, hatuna muda wa kupoteza.
Sudi, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema Shemela ameplay part gani sasa katika kuhakikisha wewe unarudi sawa?
Shemela yani nini Shemela?
Yaani
Mtu au
Pisi yako.
bebe.
Mtupule.
pisi.
Bebe.
Kwani pisi yake ni dokta?
Mtupule.
Mtufu wake.
Mtufule.
Mtufulo wako ni dokta?
Amemsaidia Mtufule katika nyakati hizo.
Lakini kuna mtu fule na mtu fudenge tofauti.
Mimi ndo kikubwa mimi nilichosema kwamba mimi namshukuru Mungu katika majanga sijapata ile stress kwamba mtu fulani sijui kan nini kan nini, bali mimi nimepata upendo kwa wote, mimi nimeunganisha.
Mtufule. Hujajibu swali. Kwa hiyo umepata mademu wengi.
Hapana, sio nimepata mademu wengi.
Basi jibu swali la Sudi.
Love yani nimepata watu wengi sana.
Sawa, swali la Sudi, Shemela, Mtufule.
Mpenzi wako yani.
Kakusapoti vipi?
Okay.
Mbona anavyojiziwa data?
Love ilikuwa kubwa sana, yes. Hakuwa mbali na mimi, tulikuwa pamoja.
Au sio?
Ni huyo huyo, hamjaachana kuanzia mwanzo.
Yes, lakini
Nazi sana.
Au nawashukuru, maana kuna kuwashukuru hapo na kushukuru.
Ningependa kuwashukuru.
Mungu ni mwema.
Sasa hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio yenyewe. Okay.
Na mimi nataka kujua pia bwana, kichwa pia kiko salama? Yaani hakijaguswa
Siki hapa unaona
Niko sawa, umeona nywele hizi hapa.
Kweli hapo sawa.
Akia ungua kaka.
kichwa.
Niko sawa. Niko sawa.
Subhanallah. Leo umetuletea nini Mushizo? Welcome. Na by the way, najua uko na Dogo Malo.
Yes, niko na Dogo Malo.
Naomba asogelee microphone.
Yeah.
Alafu hebu mnisaidie.
KP chao.
Hivi ni kwa nini kila msanii anakuja sasa hivi dogo fulani, dogo fulani, si ni watu Malo.
Ni kipindi.
Au sio mwanangu?
Ni kipindi nadhani.
Tunaondoka.
Malo ni jina ambalo tayari inatumika na msanii wa Bongo Flava. Malo.
Kama alikuwa basi kashapita na zama.
Malo hapana.
Kama alikuwa kashapita na zama.
Yule ni Malo.
Marlo.
Kuna
Maro.
Huyu Malo ya double L.
Sema matamshi ni yale yale.
Huyu Malo ya double L ya kawaida ni Malo.
Na kashapita na zama.
Sema kama alikuwepo shapitwa na wakati, hebu turudi hapo.
Malo.
Single L.
Unasema?
Yule single L eh?
Yule ni legend mwanangu.
Lakini huyo single W, huyu anasema double W.
Double L.
Double L, L.
Tutambulishie Malo sasa Mushizo.
Yes, bwana, huyu ni mtu ambaye kijana ambaye kutokea Mbagala kabisa. Na kama vile jinsi wanavyonijuaga wa Tanzania bwana Mushizo, madude yangu waga naangaliaga watu fulani kutoka chini sana. Alafu tukifanya madude lazima yani
Naondoka.
Okay.
tunaondoka nao, hatuna muda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ili hapa ni dude jipya linaitwa Staki Mazoea.
Ish.
Bwana.
Ukiangalia sasa hivi tulilitizi miezi mitatu. Mpaka sasa hivi lina watu zaidi ya kabla halijatoka lina challenge zaidi ya 100,000.
na Something. Na nyimbo imetoka leo, au sio? Ipo kwenye digital platform zote na tumewatolea video. Yupo DJ Mushizo, Dogomalo, Kusa my brother na Country Wiz.
Bana. Ah. Oh yo.
Yes.
Hiyo combination kwa sababu hip hop
Hapo ni Bongo Flava, hip hop,
Na
yani
singeli.
Singeli, yes. Lakini pia hilo neno Singeli, huyu jamaa bwana wamempachika jina kule TikTok, wanamuita huyu ndo Singeli mwenyewe. Kwa sasa wewe kuhusu Singeli muulize huyu.
Singeli mwenyewe ndo huyo.
Basi mbona ungejiita Singeli tu mwanangu hapo?
hasa singeli si mziki tayari.
Huyu kapewa jina hilo Singeli
Singeli ni muziki.
Sasa kajiita mimi naitwa Singeli.
mwenyewe.
Singeli mwenyewe.
Hamna, singeli ni muziki, singeli ni
Kwa hiyo
Ba
muziki.
ifute hiyo.
Singeli yupo, ila huyu hapa huyu ni Singeli mwenyewe.
Singeli ni muziki. Kwa yule singeli kwamba nilivyokuja mimi kuja nilivyopanda viral.
Ongelea kwenye mic.
Kwa kwamba kila mtu anasikiza muziki wangu. Sasa mbona anaimba singeli yenyewe, yani itakuwa basi ndo singeli mwenyewe. Mbona anaimba kitu chenyewe ji.
Original.
Kwa hiyo yani singeli sio watu wanachukulia labda singeli muziki wa kiuni. Kwa hiyo jinsi mashairi yangu, nyimbo zangu zinavyokuwa bora. Kwa hiyo mtu anaona hii singeli inavyotakiwa imbo hivi. Sasa huyu ndo anaimba singeli yenyewe, basi huyu ndo singeli mwenyewe.
Ingoma mnasema miezi mitatu.
Miezi mitatu, yani unajua sasa hivi kuna ilikuwa kabla changamoto.
Kwa hiyo kabla ya changamoto yako, kabla ya ilikuwa tayari
Bwana.
Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia kila siku inazidi yani. Yaani kila siku unaweza kukuta ni challenge 10,000
zile challenge za
Bwana.
zinapanda kila siku. Kwa hiyo unaona jinsi gani nyimbo ambayo imeweza ku maintain kwenye promotion ya TikTok kwa muda wa miezi mitatu, afu kila siku bado inazidi kupanda. Lakini ingekuwa nyimbo nyingine watu wangeshafanya chesa
Washaitupa.
Washaiacha, yani nyimbo fulani kali.
washaitupa. Ni nyimbo fulani kali, lakini pia huyu ni mtu ambaye anaimba ile melody. Yaani Singeli ndo Singeli mwenyewe jamani.
yenyewe. Okay.
Ah. Oya tukaisikize mimi wanangu.
Mnawalipaga boda boda au inakuwaje?
Hamna love tu bodaboda. Si unajua muziki wetu sisi Uswahilini unaenda sana viral kwa boda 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 nini.
Tembea kitaani.
Bodaboda sana wanapenda sana.
Lakini bwana wakumbushe, huyu ndo alofanya nyimbo ile kila mtu na maisha yake. Hebu acha pia kidogo.
Eti kila mtu na maisha yake, kila mtu anapambana anavyojua mwenyewe.
Ah,
Debe haigai uchumi hali yake, kila mtu anapolala anapajua mwenyewe.
Shalijua hiyo dude.
Wanangu kama shida, huenda kesho tukapata tukajenga furaha. Si kwetu
Noma sana.
Noma.
Huyu ndo Singeli mwenyewe, hatari sana.
ni ukweli kabisa.
kwa heshima.
Mpaka.
Yo,
Singeli mwenyewe.
Ndo Singeli mwenyewe.
ingoma ni kali.
Mimi nachoweza kusema.
Mimi anachonifurahisha Mushizo anaweka standard alafu inabidi umsubiri aje yeye ndo aivunje ile.
Apandishe
Yaani anaweka rekodi fulani alafu inabidi mumsubiri yeye mwenyewe ndo aje akaivunje tena.
Noma sana.
Ndio hicho ambacho kinatokea.
Kwa hiyo ile utawaua haijaja hivi hivi tu.
Shukrani sana. Ah, kabisa ya Mungu ni mwema kabisa ya.
noma sana. Mimi naomba niwaulize kitu.
Buni.
Wewe pamoja na Dogorema. Eti Dogorema.
Maro.
Umeona sasa mambo ya dogodogo.
Wadogo ni wengi au si?
Singeli mwenyewe.
Alafu unajua ndio maana nilikuwa nauliza, haya mambo ya dogodogo ya nini?
Kama sikio nyingi.
Mara Dogorema, mara Singeli
Sasa wewe huyu muite Singeli mwenyewe.
Singeli mwenyewe.
mwenyewe. Wewe na Singeli mwenyewe, shout out sana kwa Dogorema by the way.
Yeah.
Au sio? Hii imepostiwa jamaa mmoja anaitwa Mopawa _TZ. Kwa hiyo jamaa sema kwa mfano, upo ndani ya basi, mganga kienyeji akasema nishusheni hapo mbele, hii gari itapata ajali. Alafu mchungaji na ustadhi akasema msishuke, hakuna ajali itakayotokea. Utashuka utaendelea na safari. Mushizo.
Mimi dereva hajaongea hapa.
Dereva yuko tayari yani.
Ah, yeye yuko sawa. Ah, kama shehe yupo. Ah, basi sawa, hamna shida. Mimi shuki.
Au shuki. Aya, Singeli mwenyewe.
Mimi namsikiliza na namsikiliza dereva mwongozo wake.
Dereva hajabonga.
Dereva hajabonga.
Hajasema.
Hajabonga.
Basi mimi naangaa nafsi yangu na nituma vipi?
Si ndio?
Kama nafsi imemtuma niendelee na safari, niendelee na safari.
Sasa hapo ndo ushaambiwa sasa tunafanyaje?
Mganga akasema kuna ajali.
Mganga akasema bana hii ngoma kibuyu
Kuna
Sasa cha kufanya cha mimi namkimbilia kwanza shehe.
mbele.
Piga dua baba. Safari iendelee.
Lakini safari huairishi.
Yo, noma noma basi.
Ananyonga tu anacheza na gia.
Au sio?
Basi.
Noma sana. Brand new joint hapo na video ipo tayari, si ndio?
Yeah. Yeah, kabisa ndio imetoka ni leo. Yeah, kabisa.
Ya moto kabisa.
Moja kwa yani hiyo ni audio na video moja kwa moja.
Video mlishoot kipindi kile kabla ya janga au?
Hapana, ni hivi tu kwa sababu ni chap.
Si ndio?
Yes, yeah.
Hii video za design yenu sio kwamba lazima ujipange sana.
Ukiangalia video ni video ambayo ya gharama sana. Sio kwamba hatujajipanga.
Si ndio? Hiyo chapo ndio imenishtua.
Alafu ngoja nikupe exclusive. Kuna kipande cha country ujue kama leo hata my brother Kusa pia hayupo da, kwa sababu unajua kuna maisha ya kampeni kidogo, kwa ndio maana tumepishana naye. Kwa na sisi pia inabidi ratiba zifanyaje?
Iendelee.
Ziendelee. Na hata hiyo siku ambayo tunashoot, sisi tunashoot da, country hayupo da, Kusa yupo. Kwa hiyo country ikabidi kipande chake ashoot Arusha.
Ibana.
Umeona sasa?
Tuka
Lakini sasa hata kule Arusha kule hajashoot tu na director mdogo, ni director mkubwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni video ambayo imechukua nini Ukiachana na serious pia, lakini gharama kidogo.
Serious.
Kuna gharama ya huku afu na kuna gharama yani kama video mbili. Yes. Na ukiangalia uwezo ukajua kabisa bwana, kanti hivi hajakuwepo location, yani uwezo ukajua. Ni vitu ambavyo yani viko sawa yani.
Ni match.
Yeah.
Sawa sawa. Nice man. Ai.
Na mimi kubwa nawapenda sana watu wote, mashabiki wote waliokuwa pamoja na mimi. Yes, na ndugu zangu wote wasanii, familia yangu, wazazi wangu, au sio? Na watu wote kwenye tasnia, lakini pia na Clouds ya mkuniacha. Yes, kwa hiyo dude tayari tushawaletea, au sio? Sisi hatuna unyonge sijui nini. Yes, tu Mungu katupa nafasi, tumepata pumzi, mambo mengine yanaendelea, au sio?
Taki mazoea.
Yes. Hatutaki mazoea, dude lishatoka. DJ Mushizo featuring Dogo Malo, Kusa, yes, my brother Country Wiz, mtu hatari
Noma.
Yeah.
kabisa. Eti wewe si ndo umefanya.
Fanya mpaka Mbagala Sky.
Alafu
Nini? Katangaza maneno mashoga kwa mama zai. Katangaza maneno mikwamba nani dai.
kisa
Nini? Kanifanya minga siku hizi na kula dry.
siku hizi sikia eti uliniacha ukamfata mwengine, kasema na kibamia, kapenda ndefu mashine, leo unanifata vipi tena mbwa wewe, mina penzi jipya na hebu mkatae.
Eti natamba nalo mwenyewe.
Sikia, sitaki mazoea, ukikaa na wenzako maneno wanao, sitaki mazoea hata
Sitaki mazoea, ukikaa na ongea. Sitaki mazoea, ana kitu yo boy siku hizi amepotea.
sitaki mazoea, mambo ya I don't care.
Hata kama ukiongea mwenzako adonkea.
Sitaki mazoea.
Sitaki mazoea, mwenzako yananinyokea,
Mambo yangu mwenzako yananinyokea. Punguza hasira
usilete hasira kwenye mapenzi hata basi baba.
kuwa.
Sitaki mazoea inapatikana. Good day.